Sana kwa Mkristo aliyeokoka. Haleluya. Imani inatakiwa sana kwa Mkristo aliyemwamini Mungu. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana, lakini tunaamini kwamba yapo. Lakini ukisoma mstari wa 6, Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu kila amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Yaani kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Unaweza ukaja hapa alafu hauna imani. Sema amen. Ukaja hapa alafu hauna imani. Unaweza ukawepo hapa lakini haupo hapa. Haupo hapa. Lakini vizuri sana ukiwepo hapa na ukaongeza imani ya kumwamini Mungu kwamba Mungu, nimekuja hapa, ninaamini Mungu utanihudumia, naamini Mungu utagusa moyo wangu, naamini Mungu utanibadilisha. Kwa kuwepo tu hapa naamini kwamba yako mambo Mungu atayafanya katikati ya maisha yangu. Naamini Jumapili ya leo iwe ni Jumapili ya baraka, iwe ni Jumapili ya kutoka mahali nilipokuwa kwenda mahali pengine. Kwa kuwepo hapa niamini kwamba liko jambo Mungu atalifanya katikati ya maisha yangu. Sema amen. Haleluya. Kwa kuwepo hapa, nikiwepo hapa naamini kwamba yoyote walikuwa wamepanga mabaya ya maisha yangu, ninaamini kwa kukanyaga hapa madhabahuni, ninapotoka maisha yangu ni salama, ninapotoka mitego yao inavunjika. Wapo watu wameandaa mabaya ya maisha yako, nao walikaa kwenye vyumba vya siri wakaongeza imani yao, hiyo imani ya madhabahu za kipepo, wakasema, wakatabiri, wakataja jina lako, wakasema ipate ajali, wakasema yapate magonjwa, wakasema upate masikini, wakasema yapate madeni. Na wewe ukanyaga hapa kwa imani hiyo hiyo, unaweza ukainuka na wewe unapindua kila kitu, kwamba chochote umepanga, ninaamini hakitafanikiwa, ninaamini hakitakuwa, kwa sababu imani yangu ipo kwa Mungu, na mimi nimekubali kuweka imani kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Biblia inasema kwa imani Henoko hakuonja mauti. Kwa imani, kwa kila jambo ukiweka imani mambo yanakaa sawa. Alafu nini maana ya imani? Imani unaamini hata kama unaona ukuta, lakini wewe unasema nitapita kwa imani. Unapoona shida unasema hivi shida havipo tena, kwa imani tabiri. Yaani imani inabeba nguvu, unaweza kupita hata mahali hapana njia. Haleluya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Haleluya. Haleluya. Si hauna uhakika wa kupata mtoto, lakini unasema nitapata. Unakuta miaka inaenda hupati mtoto. Kwani je, kuona kuna watu hapo kwenye ndoa inapita miaka hupati nini? Mtoto. Unaweka imani. Unaweka nini? Unaweka imani kwamba kwa imani najua nitapata mtoto. Haleluya. Hata kama watasema wewe utakufa hivyo, wewe unasema sitakufa.